Tutalala.
Mwenyewe sijui.
Wewe. Shikamoo nini? Kwenu, shikamoo kwenu hapa. Nini hapa? Au nyinyi ndio wanga?
Dogo. Watatuua dogo. Jamaa nagonga. Amenipa.
Yaani amenipa. Akusha akanipiga na kile sijui nini kile. Mgongoni. Ila hii ni raha.
Eti raha raha. Wewe umepewa hivyo unasema raha raha wewe.
Mimi sirudi kijiji, mimi nakomaa.
Unakomaa?
Huku huku.
Na watakupa tena.
Sawa tu.
Asante sana.
Lakini kaka, tunafanyaje?
Ila dogo, cha kushukuru kwanza ni kitu kimoja. Kwa sababu tumeshalala. Kwa hiyo cha kufanya hapo kwanza tuhangaike, tupate hata chai kwanza. Tukishapata chai hapo ndio tuanze kujipendekeza kwa marafiki. Pendekeza kwa marafiki hata kwa wauni tu. Umeshaona? Hata kwa wauni madam usiku nao kuja. Tutalala wapi tena? Mabuti yale baba nchi.
Hatari.
Kwa hiyo cha kufanya kanywa kwanza chai, tukishakunywa chai hapo ndo tutajua kwamba kitu gani ambacho kinafuata baadaye.
Haya, pilipili hapo. Mzee. Pilipili mzee, hali imekuwa ngumu. Jamani, karibuni pilipili ni ya 100 kwa 200.
Asante sana bosi, habari.
Ya kuna nini safi, habari ya kazi.
Asante sana.
Swali, karibuni sana jamani.
Asante bosi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni pilipili.
Asante. Sasa bosi, aisee, tulikuwa tunaomba tuulizie, tunaweza tukapata wapi mgahawa ambao una bei rahisi?
100 kwa 100. Bosi. Aha, mimi ndo kazi yangu hapa. Ndio kazi niliyoweka hapa mjini, ndio maana sizururi. Yaani chakula kuonekeza sehemu ya chakula ni shilingi 500. Kuelekeza shilingi 500 hela ndogo tu, wengine tunaelekeza shilingi 1000, ila kama nawapeleka ndio shilingi 1000. Tuelewane.
Kaka bana, mimi njema niuma. Atupeleke.
Kama nilivyokuambia kangu, ni shilingi 500. Kuwapeleka kwenye chakula ni shilingi 1000.
Ndugu yangu, yani kumwelekeza mtu tu 500.
Ndio kazi iliyoniweka mjini hapa. Nikiwa nazurura nitakamatwa na mkuu wa mkoa. Sasa sikia habari ya mkuu wa mkoa.
Mimi njaa imeshaniuma, atupeleke.
Ndio kazi iliyoniweka mimi mjini hapa.
Sasa bana, inabidi basi utupeleke au vipi?
Ah, sawa, hela kabisa. Hela kabisa. Sasa haya ndio mambo. Ngoja nipeleke kidogo.
Niwapeleke kwenye chakula. Ndio kazi yangu mjini hapa.
Hapo haina shida. Haina shida. Vipi jamaa?
Ah, safi jamani, mmerudi tena.
Bwana tumerudi.
Mmeshiba.
Bwana tumeshiba.
Mama ule tunamwamini kweli.
Shida nyingine bwana.
Shida nyingine, hamna tatizo, mimi nawasikiliza.
Ndio.
Sio biashara yangu nishamaliza saa hizi, nipo kwa ajili ya kuelekeza watu nini, kuna tatizo.
Sawa sawa sawa. Sasa bwana sisi hapa ni wageni bwana. Tukwambie ukweli tu.
Ndio.
Tumetoka kijijini.
Umetoka kijiji gani?
Tumetoka kijiji cha Sintali.
Sintali kwa Ngerezi.
Kule kule. Sasa bwana tumekuja hapa bwana.
Ndio.
Unajua bwana lazima tukwambie ukweli. Sisi bwana tumekuja kutafuta maisha hapa mjini tumekuja.
Mjini hapa.
Na tumeingia jana, ilikuwa jana usiku.
Ndio.
Kwa hiyo hivi unavyotuona hivi tumelala kwenye nyumba ya mtu. Kwenye nyumba ya mtu tumelala. Kwa hiyo naomba kitu kimoja kama unaweza kutusaidia. Hivi hauna hata ndugu yoyote au labda hata kipagala pagala chochote kile ambacho kipo tu ambacho tunaweza tukakaa pale kwa ajili ya kujisikia.
Kuna pagala ambalo ninalo. Naweza nikawasaidia. Sema sasa mtokea Sintali. Na mimi kuna ndugu zangu ambao ni kina Ngerezi. Kumbe Ngerezi.
Ngelezi.
Unapoingia Sintali tu kwenye kona hapa.
Yule mzee yule. Aya. Umeona mwanangu, kumbe ndugu baba.
Huyu hapa. Umeona dogo, ongea ushakuja mjini sio na wasiwasi.
Aisee. Aisee.
Sasa mimi ndo wasaidia kitu kimoja.
Ndio.
Ila amenipa mtihani mkubwa sana. Basi sasa sikilizeni sasa. Mimi nitawasaidia. Nitawapeleka kule kwenye ile pagala na kule nitachangia 20,000. Ila pale nataka mimi kufanya usafi.
Usafi.
Usafi, mpande maua nini yawe safi na huyu mwenzako bwana.
Sasa hebu ngoja kwanza subiri. Hiyo 10,000 kwamba ni kodi ya nyumba au ni ya kutupeleka?
Hiyo ni ya kuwapeleka tu kule. Sio kwamba hiyo 20 ndio kodi ya nyumba.
Ala, hiyo 20
Ndio mtakuwa mnalipia pango kwenye ile pagala. Na mnafanya usafi.
Aha, hapo sawa. Na tunafanya usafi.
Na maana kama mfanyi usafi napokuja pale naona mjapanda hata maua mjafanya nini, mimi nawafukuza. Japo mshakuwa ni ndugu, mimi nitawatoa, lakini mkiwa mnafanya usafi, mnafagia, mko safi kila kitu. Mimi naweza kuendelea kuwalea kama kawaida. Sasa twendeni nikawaonyeshe sehemu.
Tumefika bwana.
Tumefika.
Nyumbani, nyumba hii hapa. Kwa hiyo nyie msiende mbali.
Sawa sawa.
Nyie mtakaa hapa.
Hapa eh?
Mtakaa hapa na mtafanya usafi kama nilivyowaambia.
Sawa sawa.
Usafi ni wa muhimu sababu tuna kipindupindu hapa.
Sawa sawa.
Tumetangaziwa na Chemchem Radio na pamoja na hii Radio Lingala kwamba kuna kipindupindu. Naombeni njooni niwaelekeze mazingira kwanza. Njooni maana tusiandikie mate na wino huko.